Mbona mnaniangalia hivi?
Nataka kukusikia.
Mnaanza na date ndio mzungumze, kumkubaliane, mchumbiane, si kweli?
Kweli.
Sasa kwanza akikuingiza tu kwa kibanda, elewa mambo ni mbaya. Hii inamaanisha hajajipanga kukupokea vizuri.
Kabisa bado.
Namba 2, sasa akikupeleka pale Java ama akupeleke Naivas ama akupeleke wachana na Mshomoroni huko town, mkishakula chips na kuku na soda, alafu atoe wallet namna hii, anataka kulipa waiter kuangalia, alafu ageuke namna hii, toroka. Toroka. Huyo ndiye atakuwa anakupatia 100 ufanye kila kitu. Simama kwa miguu yako. Sema amen. Kwa dakika moja nataka kuomba na mtu. Na nataka tuitikie kwa kipengele ya mwisho ya ujumbe huu. Kama uko hapa unasema nimesikia maneno haya na siwezi anga hii nipite bila kutoa sacrifice.
Amen.
Ulikuwa hata hujapanga, ulikuwa hujafanya chochote. Amen.
Amen.
Nataka ung'oe hiyo kitu kwa mfuko saa hii. Nataka nikuondoe kwa anga ya kumaskini, anga ya mateso, anga ya kuonewa.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikutoe huko.
Amen.
Unanielewa? Nishaikuwa huko, najua. Najua kuna wakati wa sadaka, lakini hii ni yangu ya sacrifice. Kwa yeyote ambaye ameitika, ninapoomba nataka uangushe hiyo sacrifice hapa kwa madhabahu. Njoo tu uangusha hapa, njoo tu uangusha hapa. Yeyote utaita sacrifice, come and drop it here. If you are wise, you have 1,000, that's the best place to begin.
Amen.
Is the high. By the way, kama mwaka unatokanga Januari mpaka December hujaitoa offering 1,000, sahau kuwa millionaire.
Wait.
Hiyo usahau na usahau kabisa. Sitaki kuongeza neno lingine.
Amen.
1,000 should be something free. Yaani kitu ya kawaida. Kutoa sadaka ya 1,000 yafaa iwe kitu ya kawaida kwako. Amen. Kama unaona ni ngumu na nywele yako inaweza maliza 2,000, kitengo ukipeleka kwa fundi inamaliza 3,000, sadaka haujai toa 1,000, inamaanisha huwa unajua kujishukuru, unasahau yule anayekupatia uzima.
Amen.
Yaani unajishukuru mwenyewe. Unasema mimi najishukuru, niko mrembo najishukuru, nimekula najishukuru, naishi najishukuru. So sitarudia ninapoomba. Ukiwa na sacrifice rusha hapo kwa madhabahu, anga yako inaweza badilika usiku wa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua Yesu mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa kuishi maisha ya kawaida katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu. Nakataa katika jina la
Badilisha hali zangu, badilisha anga zangu, badilisha familia yangu, badilisha biashara yangu katika jina la Yesu. Omba hiyo maombi kwa jina la Yesu. Omba hiyo maombi, omba hiyo maombi. Makata pakoda karata lama sekede pakona masikariata. Father, change the lives of your people. Change the lives of your people. Change the lives of your people. Change the ministries of your people in the mighty name of Jesus. Nangojea watu wa sacrifice. Sitoki hapa, kuna mtu hapa lazima akombolewe. Bring whatever you have, just bring it right now. In the mighty name of Jesus. Makolate kapraduse likaria. Reka palosi keria na angusha hapo sacrifice. Angusha hapa, God bless you sir. Rikapato lekeri makori ya tala masikariada. Toa sacrifice ya ndoa yako, toa sacrifice ya biashara yako, toa sacrifice ya watoto wako kuolewa, toa sacrifice. Inaweza kuwa 100, inaweza kuwa 500, haiko kwa wingi wa pesa, iko kulingana na kile uko nayo. Iangusha hapo kwa madhabahu kwa jina la Yesu. As I decree over your life, there must be a change, there must be a rising, there must be a breakthrough, there must be a turnaround. In the mighty name of Jesus. Breakthroughs upon your children, breakthroughs upon your children, breakthroughs upon your family, breakthroughs upon your body, breakthroughs upon your spirit. Leta, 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 leta. Makate pakora talama sikali makoria. Irekelema bosia. The voice of a sacrifice, the voice of a sacrifice shall speak for you. The voice of a sacrifice shall speak for you. In the name of Jesus. Thank you, Heavenly Father.
Asante Yesu.
In Jesus' precious name.
Apostle Kakai and my brother, the leaders of this forum, by the grace of God, I want us to, God bless you, brother, it is well with you in Jesus' name. I want us to teach our people the power of sacrifice.
Amen.
Amen. Members wako wakijua hii kitu, watu wakijua hii kitu, that's where our problem lies.
Amen.
We have no problem talking in tongues.
Oh yes.
We have no problem singing in the choir. We have no problem coming to sweep the church. Tuna shida ikitokea hapo. Tokea hapo. Na hiyo shida iko kila mahali mpaka huko kwangu. Unanielewa?
Amen.
Sometimes hata huko kwangu I complain. Watu wa nje wananiletea sacrifice na wangu wenyewe hawatoi.
Amen.
Juzi nimeweka roof ya church 103,000 bila washirika kushtuka. Na ni mtu anaenda sacrifice from outside the church. So next time, by God's grace, we will learn what sacrifice is. Na tutajitayarisha mapema tuingie katika mfungo, unaelewa? Alafu hiyo kwa neema ya Mungu tu mtangaze vizuri, mwezi fulani tutakuja kujifundisha sacrifice na tutoe sacrifice katika hii forum, whereby in the account of this fellowship yafaa kuwe na not less than 200,000 minimum.
Amen.
200,000.
Amen.
Whereby ukisikia pastor fulani ameshikwa ana need ya 20,000, ni cheki mnaandika na kwenda kumtoa.
Amen.
Ni cheki, yani mkimtembelea mnaenda na cheki, hamwendi ku raise that day.
Amen.
That's where I want us to go.
Amen.
The Lord bless you. The Lord increase you. The Lord prosper you.
Amen.
In this church and on this altar I have stood, I pray for unusual breakthrough of finances.
Yes.
In the mighty name of Jesus, I decree unusual grace of more than enough. In the name of Jesus. Hapa kuchipuke ghorofa. Hapa kuchipuke ghorofa. In the name of Jesus. Thank you, Heavenly Father.
Asante Yesu.
Thank you. May every church that is represented here enjoy influx of finances and breakthroughs and material resources in the name of Jesus.
Yes. The name. Yes.
Father, we give you praise. In Jesus' precious name. Amen. Asanteni sana.